Kisema tusimame hapa kwa misingi ya ukabila, hakuna kabila yote ambayo haiko hapa. Pia nchi ya Kenya, wakati tumeanza kutengana kwa misingi ya kikabila, tunaanza kusema sisi tumetekwa kama kabila fulani, sisi haki yetu haitimizwi kama kabila fulani, tunaanza kupoteza umoja wa nchi ya Kenya. Na ndio sisi wengine tumeamua lazima tuendelee kuunganisha Wakenya, lazima tuendelee kuelezea watu ukweli, hata ile wataki kusikia unawaelezea, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule anaongoza watu yake kuambia haki ili waweze kuchagua ile ikiwa ni ya haki ama ni ya urongo ama ni ya ukweli uko mbele. Tuko na nafasi ya kufanyia nyinyi kazi. Mimi kama mjumbe wenu mlinipatia kazi ya kufanya, na hiyo kazi ndiye mtaniuliza miaka 5 ikiisha. Siasa hamutaniuliza, mtaniuliza kama siasa ilikuwa baya, kwa sababu itaonekana na maendeleo. Siasa baya, maisha baya. Mimi wakati nitasimama mbele yenu, mtaniuliza maswali. Mheshimiwa, ulisema utatuletea maji, ukasema utaleta stima, ukasema watoto wetu watasoma kwa heshima kwa sababu umetujengea madarasa mazuri. Ukatuelezea watoto wetu watasoma kwa heshima na wazazi waheshimike, manake hawana ile aibu ya mtoto kufukuzwa shule, anaona aibu, unaona aibu mtoto akiwa nyumbani. Kweli rongo? Ile siasa ingine yote ambayo watu watakuwa naye haitajalisha kama hakuna kitu umepata kwa hiyo siasa. Siku ya leo tunasikia kuna serikali broad based ambayo iko. Broad based ni kusema beleni ilikuwa broad, sasa imeanza kupata base. Hiyo ni kusema nini? Kila Mkenya ako ndani ya serikali. Last election mlikuwa nyote mnapigana, watu ya ODM, sijui watu ya Jubilee, sijui watu ya UDA, Azimio, Kenya Kwanza. Mukapigana mwaka mmoja, karibu muumizane na wengine wakaumia. Lakini baadaye miaka 2 haijakwisha, Kenya ni moja tena. Wakati wa 2017 tukaenda Jubilee versus CORD. Wakati wa CORD na Jubilee watu wakapigana. Miaka 2 haikuisha hadi sheki ikaingia, baba akaingia. Baba anajua kuingia, mnajua hivyo. Baba hata ukifunga nyumba namna gani, ile ventilation kidogo iko. Baba anakaa kama upepo ama maji. Unajua maji hata ukifunga nyumba sana ipate tu nafasi kidogo lazima itaingia. Huyu baba Moi akasema maneno yake hizi ila ya baya nini, lakini baba akaingia ndani ya serikali ya Moi. Kenya ikawa moja. Baba akaingia serikali ya Uhuru, akaingia ya Kibaki. Sasa ako ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, si ndio hiyo? Kwa hivyo tuanze kuzoea Kenya ni tuanze kuzoea. Si alikuwa kwa serikali ya Kibaki, serikali ikawa moja. Serikali ya Uhuru, serikali ikawa moja. Hata hii tuanze kuzoea Kenya itakuwa na serikali moja. Ndio mkienda kupiga kura, mpigie viongozi ambayo watawasaidia.